Dr. Omar Chande, nafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini nasimamia kitengo cha afya mkoa wa Arusha. Nimehudhuria ghafla hii kwa madhumuni ya kuwafungulia conference yao ambayo ni ya kisayansi ya kupata majibu ya tafiti zilizofanywa nyingi kuhusiana na shughuli za afya, kuzingatia kwamba mbele yetu tunategemea kuwa na afya kwa wote, yani universal health coverage ambayo ndio mwelekeo kwa sasa. Na kwa maana hiyo ni kuijenga jamii kwanza iweze kuelewa ni nini maana ya afya kwa wote, ili waweze baadaye kuipokea na kuikubali. Lakini zaidi kwenye mkutano huu wanapigana na maradhi mengi ambayo tunayo, lakini hasa katika eneo la kuongeza ufanisi wa watumishi, lakini pia kupigana na magonjwa yanayoibuka, yaliyopo na yatakayoibuka baadaye, na lengo kuu ni kuhakikisha kila kinachoibuka kinapatiwa ufumbuzi na kinachukuliwa hatua inayostahiki mapema na kwa haraka.
Kwa majina yangu ni Frank Mbando. Katika kongamano hili nawakilisha sekretarieti ya mkoa wa Arusha kwenye kongamano hili la sayansi ya afya. Kama ulivyosikia, ni jumuiya ya Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika ECSA, ambapo kuna jumla ya nchi wanachama 9 wamejumuika hapa, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka yao 50 katika mkoa wetu huu wa Arusha, pamoja na mijadala ya kisayansi wanayofanya katika kufikiria usugu wa dawa, namna ya kuimarisha utoaji wa huduma bora zaidi, basi waangalie ni namna gani ambavyo pia tutaweza kujitegemea zaidi katika eneo hilo la tiba na vifaa tiba, kwani matumizi ya pesa nyingi sana katika eneo hilo katika kuagiza bidhaa hizo kutoka nje ya nchi.
My name is Professor Dingane Moyo from Zimbabwe, a professor in occupational medicine. This conference has had quite a great start, especially with this focus in terms of evidence-based practices within the Southern African space and also extending continentally. And I believe that even other important ministries in terms of the betterment of the health and also safety of our citizens across the regional space. So far, with what has just happened, it has been quite an excellent start of the conference where we have seen the representations from different bodies where they have been highlighting their contribution to health issues within the African space. We look
Mimi naitwa Mpoki Ulisubisya. Karibu Dokta. Asante. Changamoto kubwa iliyopo katika jamii yetu ni uelewa wa watu juu ya matokeo ya tafiti mbalimbali zinazofanywa katika nchi yetu na wataalamu katika tasnia ya sayansi za afya ya jamii. Na nasema hivi kwa sababu pamoja na maelezo mengi na mifano mingi katika jamii yetu, bado inakuwa ni kama kila siku tunaanza mwanzoni, yani kama vile kulikuwa hakuna maelezo. Labda nianze kwa kutoa mfano. Miaka ya nyuma, wakati malaria inatibiwa kwa chloroquine, watu walikuwa wanatumia dawa hii, wanaenda dukani wananunua, wanakunywa vidonge siku ya kwanza, siku ya pili akishapata nafuu anaacha kutumia, wakati vidonge vilitakiwa kutumiwa kwa siku 4. Hii ikapelekea usugu kazaliwa na ile dawa za chloroquine ambazo zilikuwa zina nguvu sana katika kutibu magonjwa haya ya malaria. Dawa za aina ya antibiotic ndio zimepata changamoto kubwa zaidi, kwa sababu zilikuwa zinaitwa rangi mbili. Kwa sababu kule nyuma zilikuwa zinapatikana kwa shida kidogo, lakini mara baada ya vituo vya kuuza dawa kuwa vingi katika jamii na kutokuwa na sheria mahususi ya kulazimisha wanaoziuza kuhakikisha kwamba kuna cheti cha daktari, watu walikuwa wanakwenda kwenye pharmacy wanamwambia kwamba nahitaji rangi mbili, nasikia kama tumbo langu limekaa vibaya. Oh, nasikia nahitaji rangi mbili na mafua. Nahitaji rangi mbili, labda tumbo lina labda mguu unaniuma. Kwa hii ikapelekea sasa dawa hizi zikawa zinatumika kiholela, Kwa dawa zinapotumika kiholela, uwezekano wa kutumiwa bila kukidhi mahitaji ya ugonjwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo jamii yetu inatakiwa kufahamu kwamba ni muhimu kuaguliwa kwanza kabla ya kutumia dawa.